Maana ukimwangalia tu kwa macho ya kawaida, ana kitambi chake, anavaa mashati, anachomekea, akikaa akimbele utukuzwe Baba wa mbinguni. Unaweza kufikiri ni malaika, lakini mambo anayofanya gizani ni shetani mtupu.
Vipi? Unaingia tu wapi?
Hapa si mtaa wa Magila na Likoma.
Home base.
E, ni tunajua ni ombezi.
Unajua ni anajua.
Tulia. Unaona sasa?
Yeah.
Ndio. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani. Ni vitu vya aibu tu tu. Tema ni mpaka.
Yaani na ukimwangalia huwezi kudhania kama mtu ana hiyo eti.
Huwezi kujua na kile kitambi unasikia dada yangu.
Eh.
Sisi tuna mwenyekiti wetu wa jumuiya pale mtaani wa parokiani. Kazi ya yule mwenyekiti anakula michango, anatembea na wanakwaya na anashirikiana na katekista, ni kikundi
Kule.
Lakini bosi, samahani, hii ni sehemu ya biashara, naomba nisikilize.
kimoja. Hmm? Sawa, ni sehemu ya biashara, ndio watu tumekuja tusiongee mambo yetu. Ni sehemu ya biashara, unafanya biashara na sisi tuna mambo yetu ya ndani,
Hayo
Sasa huwezi
tuzungumzie.
hayanihusu bosi,
kutusaidia.
Haya kuhusu
nafanya biashara.
Kama ni wewe kusaidia.
ete ya kuhusu haya, unafanya biashara haya. Mimi naomba simenti, huyu anataka gypsum.
Hapa tuuzi store cement, tunauza home appliance.
Tunaomba.
Sasa inatuhusu nini? Wewe si unafanya biashara. Watu wengine sio wanatokea
Tunafanya biashara lakini
Hawezi kusaidia chochote bana huyo.
watu, watu wengine ni siku sisi tunaingia duka lako lionekane lina watu, wewe unaenda.
Na siku zote ukimwona mteja amekuja kwenye duka yako, ndio mwacha apige siku za maliza ndio aje anunue.
hapana, hii sehemu ya biashara.
Ah. Huwa haiziani.
Achana naye.
Sasa bana
Achana naye. Ah, usio bwana, unajua watu wengine wanakuwa wanazimia hapo, unaweza kumpiga ngumi akaja akaanguka.
Ah.
na.
Wewe!